How can you be at the gate and there is food in the city?
Sasa unaweza kaa aje kwa mlango na pia kuna chakula hapo sitting?
A very good example is that there is a wedding and you're only at the gate. You're not going into the wedding and to eat.
Example nzuri ni ya kwamba
What is not happening here? There is a wedding in there, but I cannot go in there and eat.
kuna harusi pale lakini huwezi ingia ukule.
See, these guys were actually dirty. They were not clean. They were not allowed in the city.
Hao watu hawako wanaruhusiwa kuingia ndani, walikuwa nje.
Do I have somebody who has not had any breakthrough? You're not allowed to get into the breakthrough.
Kuna mtu mwingine hapa ana breakthrough, yani hajaruhusiwa kuingia huko.
And you're just looking, oh yeah.
Na bado tu naangalia.
Oh, that is what is happening. Okay.
Sasa nini inaendelea hapo?
Oh, there are very many. Wow, wow.
Oh, ni wengi, wow.
Hey, and that is a plate of meat going.
Na hapo unaona sahani ya nyama.
And that is rice.
Hiyo ni mchele, hiyo inapitishwa.
And that is chapati.
Hiyo ni chapati jamani, inapita.
And that is muthokoi now.
Muthokoi imepitishwa pia.
Ah, what is not happening? I cannot go there.
Sasa ni nini ina happen na siwezi ingia ndani?
See, these guys were very hungry.
Hao watu walikuwa na njaa lakini wamefungiwa hivi.
But they were just sitting at the gate.
Lakini wamekuwa wamekaa tu kwa mlango.
You see, you have to be at the gate for you to enter.
Unafaa kuwa kwa mlango ndio ndiposa uingie.
If you're not at the gate, you're not going to enter anymore.
Ikiwa uko kwa mlango pia hutaingia.
Now, see what these guys are asking themselves.
Hebu angalia hao watu venye wanajiuliza wenyewe.
And they said one to another,
Na wakasemezana wenyewe, kwa nini tukae hapa mpaka tukafe?
why sit here until we die? God moves with what you do.
Mungu anaguswa na ile unafanya.
These guys, they got a revelation.
Hawa watu walikuwa na ufunuo
And they started thinking, now, why we sit here until we die?
na wakaanza kufikiria, kwa nini tukae hapa mpaka tufe?
See, I can give you a million words about sitting.
Anaweza wapea nini examples a million za kukaa.
Sitting is just being so much relaxed and you're waiting for something to come.
Kukaa tu ni kukua mahali tu unangojea kitu ikuje.
Or you can sit somewhere and start thinking about other things.
Uketi tu uanze kufikiria juu ya vitu zingine.
Sitting is a process of waiting for something to come on your way.
Kukaa ni kipindi cha kungojea kitu ikuje.
Kungojea kitu ikuje njia yako. You see, that is not normal.
Hiyo si kitu ya kawaida.
Why would I sit here until I die?
Kwa nini nikae chini mpaka nikufe
And there is food in that city.
na kuna kitu pale hivyo ndani?
Let's continue. Let's continue.
Wacha tuendelee.
If we say we will enter into the